Yesu Kristo alianza kuhubiri akisema, "Tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbingu umekaribia." Yesu Kristo alihubiri toba na msamaha wa dhambi akiwa duniani. Hata sasa leo watumishi wake tunahubiri toba na ondoleo la dhambi ukiwa duniani, ukiwa duniani, uwezekano wa kuokoka upo kwa yeye aaminiye. Popote unapoisikia sauti hii, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Basi kabla yote, tega masikio yako uweze kusikia habari njema zileta uokovu ukiwa duniani. Tutaenda kuomba. Sante Mtakatifu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Bwana wewe uliyemwezeshe kupitia Roho wako Mtakatifu, Bwana, imekupendeza Injili iweze kuhubiriwa mahali hapa. Bwana, wewe ndio unayetenda, wewe ndio unayekuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Bwana, hivyo Bwana, tuwezeshe, wezesha watu wako, niwezeshe hata nami pia Bwana, pale tulipoenda tofauti Bwana, turekebishe. E Bwana, Roho wako ashuhudie kazi yako ya Injili, nami kwa jina la Yesu Kristo, amina. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo asubuhi ya leo, mtu wa mapambano. Mungu imempendeza Injili siku ya leo. Sikia neno la Bwana, tega sikio lako popote ulipo. Kitabu ni Mathayo, Mathayo 1 ule mstari wa 21. Kitabu ni Mathayo 1 ule mstari wa 21. Naam, ninaenda kusoma kwa uwezo wa Mungu. Mathayo 1 mstari wa 21. Naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu na dhambi zao. Hii ni Mathayo Mtakatifu, neno la Mungu linasema nawe mtu wa mapambano, linasema na mimi pia, anasema naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu Kristo. Yeye ndo atakayewaokoa watu na dhambi zao. Hivyo Yesu Kristo alizaliwa kwa mpango maalumu aweze kuokoa, aweze kutuokoa na dhambi tulizotenda na dhambi tulizozaliwa nazo kwa kumwamini Yesu Kristo. Yesu ndiyo kazi aliyopewa na Baba aweze kuitenda akiwa duniani, ya kwamba azaliwe yeye kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ili aweze kuokoa, aweze kukuokoa mama, aweze kumwokoa yule baba, kijana, wakubwa kwa wadogo. Ukimwamini Yesu Kristo, Sikia ushuhuda huu asubuhi ya leo. Wewe unayeteseka, unayehangaika, jua ya kwamba Yesu Kristo alizaliwa kwa ajili ya kuokoa watu na dhambi zao. Yesu Kristo alizaliwa kuja kutafuta kilichopotea. Mimi na wewe na wengine wote tulikuwa kama kondoo tuliopotea, hatuna mahusiano tena na Mungu, hatuna mahusiano tena na Mungu, hatukuwa na tendo lolote lililo jema mbele za Mungu, lakini Mungu kwa upendo wake akamtoa mwana wa pekee ili kila mwaminie asipotee. Mwamini Yesu Kristo. Sikia ushuhuda kutoka kwa Yesu Kristo ambao asubuhi ya leo unashuhudiwa viwanja vya mapambano. Naye utazaa mwana, naye atazaa mwana, naye jina lake utamwita Yesu Kristo, maana yeye ndiye atakayeokoa watu na dhambi zao. Yesu alizaliwa na Mariamu, ndiyo kwa uwezo wa Mungu, lakini kusudi hakuja kuishi tu duniani, alikuja duniani kuacha maisha matakatifu na kuokoa nafsi zilizokuwa zimeshikiliwa na adui Shetani. Vile unavyoendelea kutenda dhambi, ujue yupo aliyezifia dhambi, Yesu Kristo. Yeye alikuja duniani akasulubiwa ili mimi na wewe tuenende katika utakatifu. Inawezekana ukiwa duniani kuishi maisha matakatifu, lakini sharti kwanza umwamini Yesu Kristo, umwamini Yesu Kristo, maana maandiko yamempa kijiti cha uokozi. Yesu pekee ndo anayeokoa dhambi alizotenda mwanadamu. Ndugu yangu, nataka nikwambie, Yesu Kristo alikuja kuokoa dhambi, alikuja kufanya ondoleo la dhambi kwa watu wote, wakiwemo na wachawi, wakiwemo na walevi, wakiwemo na waganga, ili wamwamini Yesu Kristo, waachane, waachane, wageuke kwa matendo yao yaliyo maovu, wamwamini Yesu Kristo, wamwamini Yesu Kristo, naye atawaokoa na uovu wao wote walioutenda. Yesu pekee ndiyo Mwokozi, Yesu pekee ndiyo njia, njia ya kweli, aliyepewa mamlaka, aliyepewa na mamlaka na Mungu Baba kupitia jina pekee la Yesu Kristo. Ukimwamini Yesu Kristo, jua ya kwamba Yesu Kristo aliondoa dhambi ulimwenguni. Haleluya! Popote ulipo, jina la Yesu Kristo lilipewa mamlaka na Mungu Baba liweze kuondoa dhambi ulimwenguni, liweze kuondoa dhambi ulimwenguni. Naam, dhambi iliondolewa kwa yeye aminiye. Ukimwamini Yesu Kristo, dhambi inaondolewa kwa moyo wako. Ukimwamini Yesu Kristo, yeye ndiye anafanyika kuwa mwanakondoo wa Mungu, anasulubiwa juu ya dhambi yako unayoitenda. Ukifa na dhambi, ndugu yangu, hakuna mjadala tena. Mwanadamu ameumbiwa mara moja, baada ya kufa ni hukumu. Ukifa na dhambi, utatoa hesabu juu ya maisha yako, utaulizwa injili ya kusikia. Kipi kilikuzuia? Ni kiburi, ni kiburi. Kiburi cha kufanya uingie jehanamu. Kiburi kitakufanya uingie jehanamu, maana umeufanya moyo wako kuwa mgumu. Hauna sababu ya kutokumwamini Yesu Kristo, una sababu ya kuamini alivyoviumba, lakini hauhitaji aingie moyoni mwako, aondoe uzinzi, aondoe uzinzi, aondoe uasherati ulioutenda. Yesu pekee yeye ndo aliyepewa mamlaka ya kufuta dhambi za mwanadamu aliyeko duniani, na uokovu unaokoka ukiwa duniani. Wote waliookoka waliokoka wakiwa duniani, wote walionyakuliwa na Yesu Kristo walinyakuliwa walipoamini duniani. Ndugu yangu, mwamini Yesu Kristo, acha masiara, jihurumie nafsi yako. Upo wakati utatoa hesabu kwenye kiti cha enzi, utatetemeka, lakini sharti lilikuwa ni dogo tu, uamini kile maandiko yalichokiandika. Mathayo 1 ule mstari wa 21, maandiko yanasemaje? Asema naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atawaokoa watu na dhambi zao. Wewe uliye na dhambi, ni wakati wa kugeuka juu ya uovu wote ulioutenda na kumwamini Yesu Kristo ili aweze kukuokoa wewe uliye na fitina, uliye na faraka, uliye na uzushi, uliye mchawi, uliye mlevi, uliye mzinzi, uliye mwasherati, wewe mwenye matukano, wewe mwenye hasira, mwamini Yesu Kristo. Geuka kwa matendo yako yote, ukiamini dhambi yako itaondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Haurejelei tena kuitenda, maana maandiko yameweka wazi ya kwa Yesu Kristo yeye ndo atakayechukua dhambi, yeye ndo atakayewaokoa watu na dhambi zao. Hivyo jina pekee liwezalo kukuokoa katika utumwa unaotumikishwa, unachepuka kwenye ndoa, unajiona uko salama. Nataka nikwambie, ukifa na hiyo hali utajuta kuzaliwa. Ukifa na ulevi utajuta kuishi hii mapambano. Ukifa na uzinzi utakuja ujute, maana kazi ya Mungu ilikwisha kukamilika. Mwanadamu yeye ni kuamini tu, unaokolewa kwa kuamini, hauna tendo lolote. Hatuokolewi kwa matendo ya sheria, bali kwa imani. Neema ya Kristo imeshushwa, neema ya Kristo. Mapambano ipo, ndiyo, kwa yeye aminiye ipo neema. Mapambano hujaachwa, mama hujaachwa, baba hujaachwa. Ondoa kiburi, vunjika moyo wako, kubali kuiamini Injili, kubali neno la Kristo liingie moyoni mwako, maana kitabu cha Ufunuo 3 ule mstari wa 20, maandiko matakatifu yanasema kwamba tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu aisikiaye sauti yangu na kufungua mlango wake, nitaingia ndani yake. Sharti ni kusikia na kufungua. Kusikia umesikia, kufungua ni kuamini. Amini Yesu Kristo aingie ndani yako, auondoe uzinzi, auondoe uongo wote, ili uwe salama. Maana tuwajua waongo wote mahali pao ni katika lile ziwa Liwakalo moto, lakini wakitubu na kugeuka juu ya uovu wote watapata msamaha, watapata msamaha kwa jina la Yesu Kristo lililotukuka kuliko majina yote. Mwamini Yesu Kristo aondoe uovu ndani yako. Kitabu ni Mathayo 26 ule mstari wa 28. Mathayo 26 ule mstari wa 28. Ninasoma kwa uwezo wa Mungu. Mathayo 26 ule mstari wa 28, maandiko yanaendelea kuweka wazi, asema kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo inashuhudiwa kwa kinywa chake mwenyewe, anasema hii ndiyo damu yangu imwagikayo kwa ajili ya wengi. Lakini kitu pekee kinachofanya damu ya Yesu Kristo imwagike au sababu kuu ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Damu ya Yesu Kristo inamwagika kwa ajili ya wewe mganga wa kienyeji. Damu ya Yesu Kristo ilimwagika kwa ajili ya wewe mlevi wa pombe. Damu ya Yesu Kristo ilimwagika kwa ajili ya wewe mzinzi unayemdanganya mkeo, ajui anajua uko peke yake, lakini wewe unao wengi. Damu ya Yesu inakuita ndugu yangu, usije ukajua ni ujanja, ni upumbavu huo. Geuka, utahukumiwa, utatoa hesabu kwenye kiti cha enzi. Damu ya Yesu Kristo inamwagika ili uokoke, uokoke, uache kutenda mabaya, utubu dhambi zako, tubu dhambi zako, ukiamini damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya wengi. Yesu alimwaga damu kwa ajili ya wengi, hakumwaga tu kwa watu wa Israeli, alimwaga hata kwa watu wa mapambano. Geukeni, wakati umekwisha, tupo wakati wa mwisho. Matukio yanajionyesha, upendo umepoa, matukio ya hatari yamekuwa mengi. Hiyo hatari hata inaweza ikakupata muda wowote. Usipotubu itakuwa ni hatari zaidi. Heri hatari za duniani, sio hatari ya jehanamu. Jehanamu inatisha, jehanamu ni kilio na kusaga meno milele na milele. Jehanamu usiombe ukafunuliwa hata katika ndoto, hata usingizi hautakuja, hautalala, hutatetemeka. Wewe tubu dhambi zako. Yesu Kristo alimwaga damu yake kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Ndipo nasema aminie na kubatizwa ataokoka. Amini ya kuwa Yesu Kristo alimwaga damu yake kwa ajili ya wewe mama, kwa ajili ya wewe baba. Hakuna mjadala mwingine, hakuna mjadala mwingine. Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, ndiyo. Haleluya, haleluya! Popote ulipo, Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu Kristo alifufuka ili aweze tufufua nasi pia. Yesu Kristo alikufa na kufufuka Ili aishi moyoni mwako, nawe ufe kwa matendo ya dhambi. Dhambi imekuwa hatari, dhambi ya uzinzi imekuwa hatari. Wewe unaizini, wewe unaizini, unavunja amri ya Mungu, unamhuzunisha Mungu, hauna urafiki na Mungu, unajifarakanisha wewe na Mungu wako. Usije ukajidanganya ukiwa mzinzi, hata ungeabudu vipi, inakupasa utubu, ukiri kwa mwana-kondoo ambaye ni Yesu Kristo pekee aliyepewa mamlaka ya kusamehe dhambi, akaushuhudia ulimwengu akasema, mwana wa Adamu akiwa duniani anayo mamlaka ya kusamehe dhambi. Hata sasa kwa imani mwanadamu yupo mahali hapa. Ukiamini, ukitubu, anayo mamlaka ya kuondoa dhambi zako zote zote, ukabaki kuwa salama. Tubu dhambi zako, ufalme wa Mungu umekaribia. Kitabu ni Mathayo 4 ule mstari wa 17, maandiko yanasema tokea wakati ule Yesu alianza kuhubiri. Yesu mwana wa Mungu anahubiri duniani, anasema tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbingu umekaribia. Yesu Kristo, Yesu Kristo anahubiri. Kitabu cha Mathayo 4 ule mstari wa 17. Tokea wakati ule Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbingu umekaribia. Yeye ndiye mtawala, yeye ndiye aliyepewa mamlaka, yeye ndiye anayetujua siku zimefikia wapi. Anasema na mtu wa mapambano, anasema na wewe mlevi, anasema na wewe mganga unayedanganya watu, wewe mwenyewe unapaswa utubu. Ufalme wa kweli unakaribia. Huu ni ufalme wa kudanganya danganya. Upo ufalme ambao ufalme ni mmoja, naye ni Yesu Kristo. Anasema tubuni, tubuni dhambi zenu zote, enyi wachawi wa mapambano, tubuni, ufalme wa mbingu umekaribia. Utaruka hatarini wewe, mwisho uanguke, ukufe, ukaishie jehanamu. Tubu kwa uwezo wa Mungu, iamini damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Yesu alimwaga damu yake ili kila mwaminie asihesabie hatia. Mshahara wa dhambi ni mauti, lakini Yesu Kristo alilipa deni hilo, alilipa mauti, alilipa dhambi, alilipa dhambi kwa mauti yake yeye mwenyewe. Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa uwezo wa Mungu tasoma kitabu cha mwisho, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 4 ule mstari wa 12. Sikia mpendwa mwenzangu, kitabu ni Matendo ya Mitume 4 ule mstari wa 12. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Wala hakuna jina lingine lolote waliopewa wanadamu liwezalo kutuokoa. Hatuna jina lingine, hilo ni jina la Yesu Kristo. Unayesumbuka na magonjwa, jina pekee tulilopewa wanadamu ni jina la Yesu Kristo. Acha kutapatapa.
Acha kutafuta uzima kwa wanadamu, acha kutafuta uheri kwa wanadamu wenzio. Jina waliopewa wanadamu wote, hata wa mapambano, ni jina la Yesu Kristo liwezalo kutuokoa, liwezalo kutuokoa, liwezalo kuponya, liwezalo kuponya, liwezalo kuleta usiku na mchana, ni jina pekee la Yesu Kristo. Hakuna uokovu, hakuna iweni kokote zaidi ya jina la Yesu Kristo. Yeye alitolewa kama sadaka, yeye anaokoa, yeye anaponya. Unaposumbuka, unapohangaika, anasema njooni kwangu nyinyi nyote musumbukao na kulemewa, maana yeye ndiye analo pumziko. Ndugu yangu, usihangaike tena, umesikia. Imani chanzo chake ni kusikia. Amini ulichoambiwa. Sante Mtakatifu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Bwana, kwa uweza wako umewezesha Injili ikahubiriwe kwa watu wote. Bwana, wewe ndio unayepanda, wewe ndio unayekuza pia. Bwana, kumbuka Bwana mama yule, kumbuka baba yule Bwana aliyeweza kusikia neno lako, naam akalitilia manani. Naam, ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina. Sante uliponisikiliza.